Serikali imepiga marufuku safari yoyote ya kuingia na kutoka nje ya kaunti ya Mandera kwa muda wa siku 21 kuanzia leo. Hatua hiyo inatokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti hiyo. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kamati ya kitaifa ya kushughulikia janga la COVID-19 kuweka sheria zaidi katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi kama njia mojawapo ya kukabili kuenea kwa maambukizi.
Kaunti ya Mandera sasa imekuwa kaunti ya tano ambayo serikali imesitisha safari za raia kuingia au kutoka. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza agizo hilo lililoafikiwa baada ya mkutano wa kamati ya usalama wa kitaifa na kuongeza kuwa uamuzi huo unalenga kuwakinga wenyeji.
So far, the county has 8 cases, the latest being 2 cases of urban refugees. Now, this is a dangerous situation. As part of the containment measures, the government has today directed restriction of movement into and out of Mandera County.
Uamuzi huo unaonekana kuchangiwa pakubwa na matukio ya hivi majuzi ambapo watu 32 waliokuwa wamewekwa karantini baada ya kutangamana na waathiriwa 6 wa kwanza na ambao walikuwa wamesafiri kwa basi kutoka Mandera kuondoka katika kituo cha karantini eneo la Elwak katika hali tatanishi. Serikali sasa inataka maagizo yaliyotolewa katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi ya kuwalinda wananchi kupigwa msasa na maagizo zaidi kuwekwa kufuatia kuongezeka kwa visa vya maambukizi licha ya mikakati iliyowekwa hapo awali kuzuia hali hiyo kama vile kupiga marufuku usafiri kutoka au kuingia kaunti hizo tatu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.